Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, naamini uko poa na unaendelea vema kabisa sehemu na eneo lolote lile ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari zetu mapema tu punde tunapoziweka hewani, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi sana na vinatakiwa kuheshimika ni pale ambapo platform kubwa inakupa identity wewe. Ni issue kubwa sana. Nadhani wengi tunawafahamu Trace East Africa. Wana channels tofauti tofauti, wana Trace mziki, wana Trace kama Trace pia vile vile Africa, lakini kuna Trace Afrika Mashariki ambayo inafanya vizuri zaidi. Sasa hawa tunafahamu kabisa ni watu ambao wanahusika sana na entertainment, na ndio maana ukipita hata katika channel zao zinahusisha muziki tu, ni mambo ya burudani mwanzo mwisho. Sasa Trace wiki hii wamemtambua rasmi Harmonize kama mfalme wa kikohozi duniani. Tunafahamu kwamba ile staili yake ya kukohoa imeendelea kuigwa na kufanyiwa kopi na wasanii tofauti tofauti Afrika, akiwemo bwana Kizz Daniel, naye alitumia kikohozi, lakini pia ODG ye mwenyewe pia alitumia kikohozi vile vile. Sasa Trace wameandika hivi, na nukuu kama ilivyoandikwa, then nitairudia kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Amesema, "The biggest party in East Africa is back. Come party with Cough Cough Harmonize, aka Captain of the Konde Gang, on 10th December of Full Moon Party in Kendwa Rocks, Zanzibar, and make memories to die for. Full Moon Party, #KendwaRock, #KondeBoy." Hapo anamaanisha kwamba hii itakuwa ni party kubwa sana ndani ya Afrika Mashariki ambayo inarudi rasmi. Na anasema njoo ufanye ama ufurahie party pamoja na mzee wa kikohozi Harmonize aka wanasema aka Captain wa Konde Gang, nahodha wa Konde Gang, siku ya tarehe 10 Disemba katika Full Moon Party ambayo ni Full Moon Party ambayo itafanyika Kendwa Rocks Zanzibar, na tengeneza kumbukumbu ya kufa nayo kwamba make memories to die for, kwamba hii ndo kumbukumbu yako ya kufa nayo. Hao ni Trace. Wakaweka baadaye na bango kubwa kabisa ambalo inaonyesha ni Full Moon Party Harmonize, huko wamesema DJ Senorita watafanya vizuri hapo, lakini Ramsen Forever, DJ Cartel, ambayo pia itakuwa ina hosted na inakuwa hosted by T-Boy 360 ambayo itafanyika huko Zanzibar tarehe 10. So hii ni pati yao, hongera zao, tumewapa promo ya bure, lakini kikubwa ni kwamba tayari wameshamtambua Bwana Konde Boy Jeshi himself kama mfalme wa vikohozi Afrika. Wewe una neno gani ama wewe una ushauri gani? Unahisi wako sahihi ama wamekosea? Nijulishe hapo kwa comments, lakini pia usahau kulike, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.